Lifestyle ya Gamondi imeathiri mfumo mzima wa wachezaji. Ni maneno ya mchambuzi wa soka ambapo anadai kwamba mtindo wa maisha aliyoanzisha Miguel Gamondi ndani ya klabu ya Yanga ndio umechangia kufikia kote huko. Ameweza kutoa maoni yake kutokana na kile ambacho Miguel Gamondi amekuwa akituhumiwa kwa kudai kwamba Gamondi amekuwa akiwawapa uhuru zaidi wachezaji wake huku akiwaruhusu kuweza kwenda sehemu za starehe. Kwa mjibu wa mchambuzi huyu anadai kwamba haya maisha ambayo aliyofanya Miguel Gamondi dhidi ya wachezaji wa klabu ya Yanga basi ndio umechangia kufikia kote huko, yani kufikia mpaka Yanga kuweza kupata matokeo hayo, kwa kudai kwamba Miguel Gamondi alitengeneza urafiki mkubwa sana na wachezaji mpaka kuweza kuwaruhusu wachezaji wao wanakwenda sehemu za starehe ambazo waliweza kwenda kustarehe huko na baadaye wakasahau kinachowafanya wastarehe, kwamba ni itakuwa wafanye mazoezi ili waweze kukutana mechi, ambapo wengi wanadai kwamba wakati wa mechi dhidi ya Tabora United wachezaji wa Yanga walikuwa wameamkia kwenye sehemu tofauti tofauti za starehe, na hivyo Miguel Gamondi hakuwa na adhabu yote ambayo aliweza kuyatoa na kuweza kuwapanga kwenye kikosi moja kwa moja, na ndio ikaathiri na hadi kutokea kwa yale matokeo ambapo Yanga aliweza kupigwa goli 3-1. Kwa mujibu wa mchambuzi huyu anadai kwamba maisha hayo, yani mtindo huo wa maisha ambao aliutengeneza ndio ambao umeweza kumfikisha huku na hadi akaweza kutolewa kunako klabu hiyo ya Yanga kwa kuwa alishindwa kuwa manage wachezaji wake kwamba muda huu ni wa mazoezi, muda huu ni wa kwenda kustarehe au muda huu ni wa kufanya nini, na ndio maana wachezaji wakawa huru zaidi kuliko yeye, na ndio maana wakapelekea yote hayo kuweza kutokea mpaka Yanga ikaweza kupoteza mechi hizo kutokana na maisha ambayo aliwatengenezea ya kuwa karibu zaidi na wachezaji, lakini pia kuweza kuwakataa baadhi ya wachezaji ambao alikuwa hana ukaribu nao, na ndio maana akaweza kufikia na hadi akaweza kufurushwa. Yeye aliweza kuzungumza mchambuzi huyo wakati akichambua kuhusiana na kile ambacho kimetokea kunako klabu ya Yanga baada ya Miguel Gamondi kutimuliwa.